Nyongeza mheshimiwa, haiwezekani hapa. Mnaelewa, nimechukia.
Fiston Kalala Mayele akirejesha mtetemo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Beauty, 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 beauty.
Mambo vipi mdau wa Sanga TV, sehemu yoyote ambayo unatupata vyema kabisa. Karibu tuweze kukusogezea kikosi cha wanajangwani, kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambacho leo hii kinaenda kuanza katika mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Vipers FC kutokea pale nchini Uganda, katika mchezo wa kuweza kutamatisha zile sherehe ya kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo majira saa 1 kamili za usiku kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania kutaenda kupigwa kabumbu safi. Ingizo jipya wanayanga wanatamani kuyaona wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa katika kikosi hiki, nini wanaweza kuwapa raha. Furaha ya wanayanga ni kuona wachezaji wapya kama kina Aziz Ki, lakini pia kina Morrison, akina Lomalisa wanaingia katika kikosi hiki cha kwanza, na hiki ndicho kikosi ambacho kocha wa Dar es Salaam Young Africa, namzungumzia kocha bora, namzungumzia Profesa Nabi, ameweza kukianzisha katika mchezo huu wa leo kuweza kuwapelekea wana Yanga furaha, kuweza kuwafanya wanajangwani waweze kufurahi katika siku yao muhimu, siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Namuona Diarra Gorini nambari 1, screen protector nambari 2, namuona Shaban Juma nambari 3, namuona Bangala Yannick Bangala mzee wa kazi chafu, lakini pia namuona Nondo Bakari Mwamnyeto, namuona Lomalisa, namuona Aucho, namuona Bigirimana, lakini pia namuona Morrison, namuona Aziz Ki kipenzi cha wanajangwani, lakini pia namuona Yakuba Son, lakini pia namuona Clara Fiston Mayele. Hiki ndicho kikosi ambacho kocha Profesa Nabi ameweza kukipa jukumu la kuweza kuanza na kupeleka furaha katika sherehe za wanajangwani siku hii leo, na tutakuletea matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huu wa leo live kabisa kutokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Cha msingi hakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kuzipata zile taarifa zote kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na ukisha bonyeza na hiyo alama ya kengele ili kuweza kusaidia mtu wa kwanza kupata zile taarifa na habari zote kupitia channel hii. Asante na kwaheri.